Naam, msikilizaji, katika siku ambayo tuliisubiri huenda ndio hii siku ambayo tunakwenda kufahamu mengi zaidi kipi kitakachoendelea mara baada ya Jaden kupewa taarifa ya kwamba nina mimba yako. Wow. Yaani vitu vinapoenda kuzimika ndipo mwangazo unapokuja wa zaidi ya uliokuwepo. Kumbuka muda wote nitake kusimulia hii simulizi ni mimi Lucas Lumbasi na mtayarishaji ni Elton Tony. Basi tunasonga mbele msikilizaji. Kauli yake ilisikika vyema sana kwangu. Nami nikakaza hisia na kumtazama kama vile sijashangazwa hata na hilo. Akanambia, Jaden, acha kufanya hivyo, so fresh. Kweli ikanibidi tu sasa niondoe ukaidi huu wa kipuzi. Nami nikamuuliza kwamba unasema kweli? Akatikisa kichwa mara moja kukubali. Hisia fulani hivi nzuri ikaanza kujijenga ndani yangu. Nikimtazama tumboni kwa hisia za furaha zaidi sasa. Naye akawa anabana tu tabasamu lake la hisia, lakini hapo ndipo lile wazo la jambo lililokuwa limetupata likanijia akilini. Nami nikatazama pembeni kwa kutatizika kiasi. Miriam akaniita kwa upole sana. Mimi nikaendelea tu kuangalia pembeni. Akanishika mkono na kunitikisa kiasi huku akisema kwamba Jaden, vipi una? Nikamwangalia na kusema kwamba ngoja. Kuna sehemu nataka twende kwanza. Wapi? Twende. Nikamwambia tu hivyo na kumshika ganjani. Pamoja na kutokunielewa, Miriam hakuweka kipingamizi chochote na kunitii. Akinifuata hadi tuliposhuka na kufika chini. Nikaona gari lake alipoliegesha, nami sasa nikamwambia akaingie na kulifuata langu nitakapoelekea. Niliwekwa makini sana wana fulani hivi ambao ulimfanya Miriam anaangalia kwa njia fulani hivi ya kuumia kiasi. Nami nikamwacha tu na kuelekea kwenye gari langu. Nilipoingia nikamwangalia kwa huko nje na kumuona anaingia kwenye lake. Nami nikageuza saupesi kuondoka eneo hilo, huku sasa bibie akinifuata. Mwendo wa kama dakika chache tu, nami nikafanikiwa kumuongoza Miriam kufika hospitali ya Muhimbili. Najua hakutarajia nimlete huku, na tulipofanikiwa kuegesha magari huko ndani, sasa tukawa tumekutana na kuanza kuelekea upande wa maegesho ili kwenda kufanya vipimo. Miriam hakuhitaji kuniuliza chochote kile. Alitulia tu kujua. Najua akili yake ingemfanya afikiri labda tumekuja kupima mimba yake. Ndio maana akaniacha tu bila kuuliza chochote. Lakini hilo halikuwa lengo langu. Tumefika upande fulani hivi wa vyumba vya vipimo vya damu. Nami sasa nikamuongoza kuingia chumba kimoja hivi kilichoandikwa DNA testing. Hapo ndo Miriam alianza kunitazama kwa utambuzi zaidi. Naye akasimama kwanza akinitazama kwa subra. Nikamwangalia tu pia na kumtikisia kichwa kumwambia kwamba tuingie, baada ya kuwa sasa ameelewa lengo langu sasa. Naye akaingia pamoja nami. Hakukuwa na wasubiriaji sehemu hiyo kabisa. Na baada ya kuingia humo tukamkuta dokta mmoja hivi, ni mwanamke kijana hivi aliyeitwa Rita. Na kwa kuwa tulifahamiana vyema, nikamsalimu vizuri tu, naye pia akaitikia vizuri. Nikamtambulisha kwa bibie pia, nao wakasalimiana. Kisha sasa nikamwambia Rita kwamba nilihitaji vipimo vya DNA chap chap. Rita akasema, oh Jay, nilikuwa nataka nikamwambia hey, najua, lakini nakuomba tu viral mbili faster tu. Nilimwomba hivyo. Akasema muda kusubiri ndio sina, hebu basi tufanye basi kesho. Kesho? Hapana Rita, nahitaji unisaidie sasa hivi, bado mapema sana. Usijali sawa? Nitakufidishia with something, okay? I promise. Ni muhimu sana, maana ni kwa ajili ya dada hapa pamoja na mimi. Inahitajika leo leo, please Rita. Nikamwomba hivyo. Rita akalegeza kidogo na kuingia ndani ya chumba kidogo ndani humo humo. Miriam akiongea kwa sauti ya chini akasema ya kwamba kwa hiyo unataka kusema kwamba ni uamini kwamba mimba ni ya kwako? Unataka tupime DNA ili uthibitishe, si ndio? Hamna, hii ni ya mimi na wewe. Nikamwambia hivyo. Miriam akaniangalia kama natafakari maana yangu. Kisha ndo akaonekana kunielewa sasa. Nikamuuliza, vipi mama, ulidhani ninashuku kwamba sio ya kwangu? Miriam akaniangalia kwa njia fulani hivi ya kukwazika kiasi. Nikafanya kukaza tena, nami nikasema kwamba lakini wait. Nitakuwaje na uhakika? Uhakika wa nini? Kwamba ni ya kwangu. Sasa ni ya nani? Nikaangalia pembeni na kutikisa kichwa tu. Bado hali tata baina yetu ilikuwepo. Na yeye alihisi hilo.
Hivyo naona alikuwa akijisikia vibaya. Hapa tulikuja kupima kama mimi na yeye kweli ni ndugu. Maana swala la ujauzito lingekuwa zito zaidi endapo kama hilo lingine lingekuwa kweli. Nilikuwa na wasiwasi sana. Na Dr. Rita alipotoka na vifaa vya kuchukua damu kwa ajili ya vipimo, tukakaa na jambo hilo likafanyiwa utaratibu, naye sasa akatuambia sasa tusubirie kwa dakika kama 30 hivi kwa ajili ya majibu. Kulikuwa kuna kifaa kipya kilichowaisha jambo hilo tofauti na ilivyokuwa zamani. Kupima DNA kungehitaji kusubiria kwa siku au hata wiki, lakini sasa hivi dakika mpaka saa. Kwa hiyo Rita alipoweka vyombo mahali pake, akatuambia tusubirie, naye akaondoka kwanza. So mimi na Miriam tulikaa kwenye viti vya kusubiria na hatukusemeshana chochote kile. Ningeangalia upande huu na ule bila kumtazama yeye. Nami ningeona namna alivyokuwa akiniangalia kwa kutarajia hata nimsemeshe. Lakini haikuwa hivyo. Unajua kuna muda akawa anajaribu hata kugusisha kiganja chake kwangu, na mimi nikiona hilo wazi nikawa sasa namwachia tu. Alikuwa na hamu kubwa sana ya mimi kuirudisha ile hamu yangu kwake. Yani hivyo yani alikuwa amenikosa, of course alikuwa amenikosa, lakini nilihitaji kutuliza hisia hizi. Tayari nilikuwa nimeanza uhusiano na Adelina. Na sikatai. Bado mimi nilikuwa na hisia kwake Miriam, sikatai. Kwa hiyo mimi nilitatizika kwa kuwaza haya yote yangeelekea wapi kutokea hapa. Nilijiuliza ikiwa yangeishia pazuri ama pabaya, ikitegemea na matokeo ya kipimo cha DNA na yale ambayo tungeamua sasa kufanya baada ya hapo. So lilipita kama saa zima hivi tukiwa hapo. Dr. Rita akiwa sasa hajarejea, nami nikaona ngoja nimpigie. Alipopokea akasema kwamba anakuja, so tumsubirie kidogo. Nami nikatulia. Adelina alikuwa ameanza kunitumia ujumbe, lakini mimi sikujibu ujumbe wowote na kuendelea tu kutulia tu. Hatimaye Miriam akawa sasa amefanikiwa kugusisha kidole chake kwenye changu, akianza kukikaza taratibu, nami nikamtazama usoni. Aliniangalia pia kwa hisia sana, nami nikajihisi kuyeyuka sana moyoni kumtazama namna hiyo. Hakuogopa tena kunionyesha namna alivyonikosa, lakini mimi ndio bado nikawa najizuia. Ni wakati huo huo ndio Rita akawa amerejea akiwa na dokta mwingine, nao wakaingia mle ndani na kutuacha tukisubiri kwa utulivu. Dakika chache tu kupita, naye Rita akawa ametoka tena, akiwa sasa ameshika karatasi iliyochapishwa. Tukasimama, na baada ya kunipatia karatasi hiyo, Rita akaniambia tu hongera, kana kwamba alikuwa ameshaelewa kilichokuwa kikiendelea baina yangu na Miriam. Naye akarejea humo ndani akiniacha nimeweseka kiasi moyoni. Nilimtazama Miriam usoni na kuona jinsi alivyokuwa akinitazama kwa subra. Nami nikaangalia karatasi hiyo, nikayasoma majibu taratibu, kushusha macho mpaka chini, nami nikaliona jibu pekee nililolihitaji kulijua. Hisia zikapanda hata zaidi kutokea hapo. Nami nikamwangalia Miriam mbele yangu kwa macho yaliyojaa simanzi kubwa. Oh, vipi? Miriam akauliza ile kwa kujali yani. Nikampatia karatasi hiyo, naye akaangalia kwa hisia makini, kisha uso wake ukageuka kuwa wa simanzi pia, na yeye kuziba mdomo wake maskini kwa kiganja kuonyesha hisia kali iliyomwingia. Akaniangalia usoni tena, machozi akiwa ameanza kumjaa machoni, nami nikamkumbatia kwa nguvu nikiwa nahisi furaha tele moyoni. Miriam akarudisha kumbatio langu na kujibana kwangu kwa nguvu pia, akianza kulia tena, alikuwa analia kwa sauti ya chini, akasema Jaden. Da, Miriam, yani hizo fujo zote kumbe sisi sio. Nikaishia hapo tu na kucheka kidogo kwa hisia. Miriam akasema nisamehe Jaden, yote ni makosa yangu. Nikamwachana kumwangalia usoni kwa hisia, nami nikasema hapana, usijilaumu mama. No, ni lazima niseme ukweli, nilikuwa tu yani najifanya mgumu, najifanya najua unasa mbona yote yaliyotokea mpaka nimekuumiza sasa. Miriam alisema kwa hisia. Nikamshika usoni kwa mikono yote, akavikaza viganja vyangu na kusema naomba unisamehe tu. Sasa hivi nimejifunza kuwa tayari kupambana kwa ajili ya penzi letu Jaden, kwa sababu siku zote ni wewe tu ndio umefanya hivyo kwa ajili yangu. So naomba unisamehe sana. Hili ni jambo zuri sana kwetu, hata kama vikwazo vingi havitaki tuwe pamoja kwa sasa, haipaswi kuwezekana tena kututenganisha. Nilitabasamu kwa furaha.
Ese, Miriam akasema ninaomba turudi kuwa kama mwanzo mpenzi wangu, na ninakuahidi zamu hii ni mimi ndio ambaye sitaruhusu lolote litusambaratishe tena. Da. Hata yeye mwenyewe, hata mimi mwenyewe. Alijibu hivyo kwa hisia. Nilipenda sana maneno yake. Mtazamo wake mpya kuelekea hali yetu uliufariji sana nafsi yangu. Na kutokana na burudisho jipya ambalo sasa mwanamke huyu alikuwa ametoka kunipatia kwa alichoniambia, wow. Nikahisi maumivu yote ya kihisia kuisha ghafla. Sikuweza kujidhibiti tena. Nikapitisha mikono yangu mgongoni kwake, na yeye vile vile akapitisha kwangu tena, na sote tukakumbatiana kwa upendo. Nilijihisi wafadhali wa hali ya juu sana. Ile kukiachilia mbali kinyongo na kuirudia amani ya penzi la mwanamke huyu kulinipa uradhi mkubwa sana. Sikujali kingine tena. Miriam alionekana kufurahi sana mpaka akashindwa kuzuia kilio chake. Mbona unalia sasa? Nikamuuliza huku bado akiuficha uso wake kifuani kwangu, naye akasema kwamba nalia tu kwa furaha. Utakuwa na ndugu na Kelini wewe. Itakuwa. Afu wewe ndio bwishoke wangu. Alisema hivyo, nikatabasamu tu na kumwachia taratibu. Huku mili yetu bado ikiwa kwa ukaribu, lakini Miriam akanivuta na kuning'ang'ania zaidi ndani ya kumbatio lake. Nikatabasamu zaidi na kumkumbatia tena. Usiniache Jaden. Naomba tusije kuniacha tena. Tafadhali. Aliongea hivyo kwa sauti kake, ka sauti tena kale ka mideko aise. Nikawa nabembeleza kwa kiganja taratibu, nami nikasema kwamba usijali mimi. Samui sitakuacha wewe, hata nikihitaji kusimama dhidi yako mwenyewe. Alitoa mguno tu ulioonyesha hali fulani vya mridhiko. Da, aise, mahusiano yetu haya ni sinema. Afu mastering ndio sisi. Wow. Yeah, kabisa aise. Nilimwambia hivyo, kisha nikamwachia tena taratibu na kumshika usoni kwa ororo. Nikampangusa chozi lake la furaha pia, na yeye akawa sasa amenishika kiunoni huku akiniangalia kwa hisia. Ah, sahau upuuzi wote uliotokea hapo kati mimi. Kutokea hapa tunasonga mbele. Na tunasonga mbele strong. Nikamwambia kwa sasa nikishikashika shingo yake taratibu tu. Nikamwambia kwamba lakini kwanza kuna mambo nahitaji kurekebisha. Mambo yapi? Nilishusha pumzi kujipa utulivu. Hapo nikijua uhitaji wa kuanza kumwelezea kuhusiana na Adelina ilikuwa ni jambo la lazima. Nilihitaji kwanza muda zaidi kumeza haya yote yaliyokuwa yametokea leo. Na niliona kazi zisingefanyika kwa utimilifu wote hata kidogo. Nikiwa na Miriam hospitalini bado, nikaamua kwenda kuongea na dokta wetu mkuu kumwambia kwamba nilikuwa nimefika mimi mwenyewe hapo kumpa taarifa kwamba nisingeweza kuwepo kazini leo kwa sababu ya safari ya dharura iliyonihitaji kuondoka jijini haraka sana. Yaani ilinibidi tu mimi nidanganye msikilizaji, na utaratibu mwingine wa kufidishia muda ambao nisingekuwepo ungetakiwa uwekwe. Niliona kuwa muhimu kwenye kitengo changu na masuala mengine, lakini sio kwamba eti nilikuwa daktari pekee hapo, no, walikuwepo wengine pia. Na mimi kusema kweli nilihitaji sana kuielekeza akili yangu kwa Miriam angalau kwa muda fulani kwanza. Afu kisha ndo kazi zifanyeje? Ziendelee. Mkubwa wangu akasema hiyo ingeweza kuniletea shida hata kwenye masuala ya malipo na nini. Lakini nikamwambia haikuwa na tatizo kabisa. Yaani hapo ndo nilikuwa napita tu kumtaarifu hilo. Na moja kwa moja ningeelekea stendi kupanda basi. I say. Na yeye hakuwa na namna, ila alinikubalia tu. Nikiwa sasa nimemwambia ni tatizo tu la kifamilia nje ya jiji lililonihitaji kwa haraka. Na kwa misingi hiyo akawa sasa amenipatia kibali cha kuondoka. Ilikuwa ni kama shule yani. Kwa hiyo nilipomaliza hilo, nikamrudia Miriam wangu. Yes, ndio wa kwangu. Nami nikaondoka pamoja naye tukiwa sasa na furaha isiyopimika ukubwa yani. Nilihitaji kutumia muda pamoja naye na mpango ukawa kwenda kule kwangu ili sasa tutulie kwanza na kuzungumzia mengi yaliyotokea na yaliyohitajika kufanywa kutokea hapo. Nikamuongoza kwa gari langu naye akanifuata kwa lake. Tumekuja kufika kwangu ikiwa ni mida ya saa 5 sasa, na hii ilikuwa ni time ya asubuhi, na mimi sikumkuta Simba hapo maskani. Inaonekana alitoka. Na hiyo kwangu ikawa sasa ni jambo zuri kwa kuwa ningehitaji kuwa na muda wa binafsi zaidi na Miriam. Tulipoingia ndani, Miriam akasema kitu kama pamebadilika, ni kwamba umeongeza nini? Lakini mimi sikujali maneno yake na kumshika mkono. Kisha nikamgeuzia kwangu na kumkumbatia. Nilimkumbatia kwa njia ya kushtukiza tu, kwa hiyo hakurudisha kumbato langu haraka. Naye ndo akacheka kidogo kwa pumzi na kunikumbatia pia.
Nilihisi kuridhika ise. Hisia ya mwanzo tu, maana ni kama vile yale yote mabaya yaliyotokea baina yetu yalifutika ndani ya sekunde moja tu. Na matazamio sasa yakawa ni kufanyaje? Yakawa ni mengi sana kutokea hapo. Nilipitisha kama dakika mbili nzima nikiendelea kumshikilia namna hiyo hiyo, nikimbembeleza tu taratibu kwa kuumbisha miili yetu ile nini. Na alikuwa hivyo hivyo anafanya, yani kwake hata zaidi kufurahia tu upendo wangu. Hakuwahi, yani hakuwahi kutoweka upendo wangu kwake. Hilo nilijua. Na kama maneno ya Simba jana, ikiwa Miriam alikuwa ni matatizo tu kwangu, basi niliamua kuyachagua matatizo haya kwa moyo mkunjufu. Yaani mimi sikujali kitu kingine tena. Swala la sisi kuwa ndugu lilifutika, na sasa ingekuwa ni kurudisha kile tulichodhani kilipotea jumla baina yetu. Miriam akaguna kidogo na kusema ya kwamba nilikumisi sana Jaden. Nami nikamwambia mimi hata kidogo. Huna lolote. Naweza nikakushikilia hivi hivi mpaka usiku uingie. Ningependa sana, sema tu mwenzio nawahi kuchoka kweli sasa hivi. Nikamwachia taratibu na kumwangalia usoni, mili yetu bado ikiwa imegandana tu, nami nikamwambia kwamba bado hata mwezi haujaisha, tayari ushaanza mideko. Eti nachoka sana sasa hivi. Nyo. Miriam akatabasamu na kukilaza kichwa chake kifuani kwangu. Nikamwambia kwamba mahusiano yetu yanahitaji check up, sio kwa hivi visa na mikasa ise. Basi akaniangalia usoni tena na kusema kwamba na mimi ndo nimechangia sana kufanya iwe hivyo, so I'm sorry. Nikazilazalaza nywele zake na kumwambia kwamba usijali bwana, mimi pia niombe tu samani, nilikutia pressure sana. Miriam akatikisa kichwa kukubali samani yangu. Nikamuuliza kwamba nimekuwa nimepitwa na mengi kwa hizo siku, si ndio eh? Akatikisa kichwa kukanusha na kusema kwamba hamna, labda wewe tu. Ya, vingi vimetokea. Nisimulie basi. Okay. Nikaonyesha nia ya kumtaka akae ili tuongee vizuri. Naye akalisogelea sofa na kuketi hapo. Mimi sasa nikikaa karibu naye pia. Kuna mambo mengi. Ni hata nashindwa hata kujua hata nianzie lipi. Bwana niambie chochote mpenzi wangu, mimi niko tayari kusikiliza eti. Miriam akasema hivyo kwa hisia, nilitabasamu kiasi. Nikiwa sasa nimekishika kiganja chake nami nikamwambia kwamba unajua, nimeshakutana na Eve. Eve ndo nani? Mtoto wangu. Oh, kwa Stella. Yeah, ulifikiri naongelea demu ama? Wala. Yeah. Afu mimi sio namna hiyo kabisa. Haya bwana. Kwa hiyo mkutana naye lini? Kama mwezi hivi unaenda kuisha. Yaani ni siku chache tu kabla sijaja pale home kwako. Mpaka yale kutokea na nini. Yeah. Ndo nilimuona sasa kwa mara ya kwanza. Tulikutana restaurant. Kwa hiyo yuko poa? Yeah. Kapo fine sana. Hebu nionyeshe picha yake basi. Nikatoa simu na kuweka picha ya Eve niliyopiga siku ile tumekwenda kutembea. Naye Miriam akatabasamu. Mnafanana. Hivyo ulisije ulipokutana naye? Vizuri, vizuri mno. Mwanzoni nilikuwa sijui hata namna ya kuhandle hiyo hali. Ila mtoto alifanya hiyo rahisi sana kuzoea. Kwamba alikuzoea haraka? Yeah. Yaani ni hiyo hiyo tu mara ya kwanza tumekutana and she was all over me. Huwezi amini. Ilikuwa ni kama ni vile ananijua vizuri kuliko hata ninavyojijua. Lakini Jaden, sio siri. Unajua nilipenda sana hiyo hali. Yeah, ndio nikagundua sana namna gani nilikosa mengi mno kwa kujiweka kando kwa muda mrefu. Naona Stella alifanya kazi kubwa sana kumwambia mwanao kukuhusu. Miriam alisema hivyo, nikabaki kimya tu kumwangalia kwa utulivu. Ni mama mzuri. Unajua wazazi wengine walio single huwa hawajisumbui kuambia watoto juu ya wazazi wao ama wanafundisha kuwachukia. Yeah, unajua siku hizi Stella kapunguza ujeuri. Yuko tofauti na nilivyomuelewa zamani. Oh, kwa hiyo ni mara moja tu hiyo ndio ulikutana mwanao? Hapana. Tangu hiyo siku naweza kusema karibia mara tatu kila wiki. Yaani mara chache sana hatujaonana, hasa yote ni kwa sababu ya kazi. Anajua kulalamika huyo. Asiponiona. Oh. Kwamba daddy yuko wapi? Hey. Yaani akianza timbwile kisa tu hajaniona mpaka mama yake anachoka. So inabidi tu hapa nikache kazi nimpigie video call ama ni timu tu kwenda kumuona. Yaani uende kwake Stella? Yeah. Basi tunajua akiniona eti anaanza maringo.
Alafu na mimi sasa nikianza maringo ananibembeleza eti nimsamehe. Ana akili fulani hivi yani. Pamoja na kwamba ni miaka 3 kasoro, lakini sijui hata nielezeje. Ana kile kitu nilichokuambia unacho pia eh? Kitu gani? Yaani inaonekana ana sense nzuri ya yes, good sense of direction. Yes, umepatia. Hivyo hivyo yani. Yaani kama babake hapa. Aya bwana, napenda sana unavyofurahia kumpata mwanao, naona imekuridhisha sana. So nitapenda kukutana naye pia. Unajua kumjua Eve kumenibadilisha sana. Sana tu. Nimekuwa tofauti kimtazamo. Mimi natamani zaidi kuwajibika kama baba. Ndio sababu na hamu kubwa zaidi na zaidi kwamba unamleta kijacho wetu wa kwanza. Yeah, serious. I'm so happy. Nafarijika kujua hilo, so asante Jaden. Okay, sasa tuongelee basi upande wako pia. Kuhusu nilikuwa najaribu tu kufanya hali iwe na yani wepesi kidogo. Ila hiki kitu bado kinazunguka sana akilini. Kitu gani? Kuhusu ule usiku, huwa haiko mbali na fikra zangu kila nikikumbuka namna ulivyoongea. Yani najua mambo mengi yalichangia, ila bado nilikuwa nahisi kama vile yani haikuwa akili yako au kama kuna la ziada lililofanya mpaka ukaniambia haunihitaji tena na utampenda mtu mwingine. Jaden, naelewa, najua ulishangaa sana na uliumia sana mimi kukwambia ile, na hata mimi mwenyewe ni kitu kilichoniumiza pia. Oh, yeah, unajua niliwasema ule usiku alikuja vibaya, si kwa sababu tu ya mambo aliyotupata. Yani nilitaka tu kila kitu ambacho nilihisi kingeendelea kuniumiza basi kiache, na labda kuniondoa mimi maishani mwako ndio kungekuondolea hayo maumivu, si ndio? Nilimkatisha kauli yake, akapindisha shingo kiasi sasa kiniangalia kwa hisia. Yeah, nilifikiri hivyo. Ah. Yeah, lakini haikutoka moyoni, sio baada ya siku wala wiki, ni baada tu ya wewe kuondoka pale ule ule usiku. Nilibaki na majuto makubwa sana moyoni, lakini nikawa sina namna ya kufanya mambo yarudi kuwa sawa tena. Hakuna kitu chochote kilichoweza kunifanya niache kupenda, sema tu. Aliishia hapo. Nikiwa namwangalia sasa nikamuuliza kwamba ila nini? Eh? Niambie, nataka kujua. Nilikuwa tu nimeumia. Uliumizwa na nini kingine? Ni mimi. Aliangalia pembeni, nikakaza kiganja chake na kusema kwamba niambie Miriam, nilikosea wapi? Kwa sababu uko sahihi. Nilijua kabisa kuna kitu kingine kilikuwa kinakusumbua, lakini labda kilikuwa kizito kusema, ila sasa hivi unaweza kuniambia ikiwa ni jambo ambalo unaweza kurekebisha. Hapana Jaden, hata uhitaji kurekebisha lolote. Basi nakuomba niambie tu, nilifanya nini kilichokufanya yani usiache kunipenda, Lakini upoteze imani? Ni mam. Nilimwangalia kiumakini akasema kwamba aliniambia kuhusu mlichofanya. Nikafumba macho na kuinamisha uso. Na sio kwamba mlifanya, anasema ilikuwa karibu mfanye siku hiyo, ila ukamzuia na nilifanya makosa Miriam. Naomba unisamehe. Hapana, wala no, kikweli haikuwa sahihi hata kidogo. Nilishindwa tu kujua. Yaani njia rahisi ya kumsaidia mama aongeze hisia zake siku hiyo, yani na mimi nikajikuta tu nashindwa kuongoza zangu. Yaani Jaden, wala hata usijali, mimi najua hilo. Unajua mamu hakuniambia hayo kwa sababu ya hisia zake kwako. Alikuwa tu ameogopa tulipojua kuhusu haya ya ndugu nini. Alijihisi vibaya kulazimisha mapenzi kwako wakati ungeweza kuwa kaka yake. Lakini hayo sio makosa yake wala ya kwako. Ni kitu ambacho hamna aliyeweza kuona. Na mimi tu kusema kweli ilinichanganya. Yaani nilianza kufikiria kuhusu jambo hilo mno. Nikawaza kama ni kweli tuna undugu alafu ungekuwa umelala naye, yani ingekuwaje? Yani vitu kama hivyo, lakini sio kwamba Miriam, najua uliumizwa na tendo langu la kutokuweza kujizuia haraka. Hata kama isingekuwa Mariam, najua ungeumia endapo ungetambua nimetoka na mwanamke mwingine wakati tukiwa na mahusiano. Aliendelea kunitazama kwa hisia tu. So kwa hilo naomba unisamehe. Na sikuwa nimekuambia kuhusu mam kwa sababu sikutaka tu kuchanganya mambo baina. Naelewa Jaden, usijali, hilo hata halina shida. Kama nilivyokuambia, hauhitaji kurekebisha lolote, limeshapita.
Sawa eh? Ya, kuwa na amani mpenzi wangu. Aliniambia hivyo kwa uhakikisho. Nikatabasamu kiasi na kusema ya kwamba asante. Yeye pia akatabasamu. Nikatazama pembeni na kushusha pumzi, kisha nikaambia kwamba unajua vitu vimesababisha ni mambo mengi kuchange ndani ya muda mfupi sana. Ya, mambo mengi. Unajua nilidhani baada ya huu usiku nikadhani kweli ulimaanisha ulichosema, kwa hiyo nilishia hapo. Nikamwangalia na kutaka anitazame kwa njia yenye subra hivi. Nikashusha pumzi na kusema ya kwamba nimeanza kutoka na Adelina Miriam. Miriam akaniangalia chini kwa ufupi. Yani ilikuwa ni haraka. I know. Nilipondeka sana moyoni, nikajua tayari una kitu na Festo. Sasa Adelina akawa sehemu kubwa ya comfort kwangu. Sio kusema hisia zote kwako ziliondoka, ila na yeye ukampenda, si ndio? Miriam akasema hivyo bila kunitazama. Sio kitu kilichokaza mizizi. Mimi naomba tu nikwambie kwamba nitaongea naye. Ni makosa yangu hata hivyo, wala tusijali. Da. Zungumza. Naam. Ainaangalia usoni tena na kuniambia kwamba sitalaumu, ni makosa yangu mpaka ukafikia hiyo hatua. Da, ya, usijali, naelewa sana. Sema tu kwa jinsi mambo yalivyo sasa hivi, sijui kama Adelina ataweza kuelewa ukimwambia. Mimi nitaongea naye, la muhimu si ni kuongea naye tu, so nitarekebisha hilo. Yeah. Ni hivyo hivyo na kwako pia, I suppose. Bila shaka utahitaji kuongea na Festo wako, maana sioni ya kwetu yakisonga bila upande wako kuwa clear pia. Hapana Jaden, mimi sikuwahi kutoka na Festo. Yeah, alirudi tu kutoka huko kwenye biashara zake, akawa amenitafuta kirafiki tu. Hakuna chochote baina yetu zaidi ya urafiki. Seriously? Yeah. Yani urafiki, yani kuna siku nilikuona unashuka kwenye gari lake kabla hata hatujagombana yani. Tena ulishukia pale Mzinga barabarani, ukachukua boda ndo ukaenda nyumbani. Hiyo ilikuwa nini? Au siku hiyo subiri, ulikuwa wapi? Nilikuwa hayo ya maeneo. Hiyo siku nimekuja kukuona tuongee, sasa ndo sikukuta kwako. Sawa. Yani ndio alikuwa amerudi sasa akanitafuta akaomba tukutane. Alitaka tufurahie kinywaji na mi bado nilikuwa na stress. Yani jana yake ndio tumetoka kwenu na yale mambo yote ni unajua. Kwa hiyo mimi nikaenda tu kuwa kwenye company mpya basi. Kwa hiyo ndio alikuwa ameanza kujisogeza ili arudishe romance, si ndio? Jaden hakukuwahi kuwa na kitu kama romance baina yangu mimi na Festo. Amekuwa rafiki tu mzuri tu kwangu. Amesaidia kwa vitu fulani hivi, ushauri. Hata ule usiku umemkuta pale nyumbani ni kwamba tu alikuja kwa wasalimia tu akina mama. So hakuna kingine baina yetu, ni rafiki tu. Na siku ya jana? Namaanisha ni mlikuwa wote klabu. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu yako. Kwamba mimi nishindwa tu kujizuia tena. Nilitaka kukuona, nikwambie kuhusu hali yangu, lakini sikujua namna gani ya kushika simu kwamba eti nikupigie. Nilijua hata usingepokea, lakini Festo ndo akanisaidia. Alinishauri ni vyema nikikutana na wewe ana kwa ana ndio tuongee. Alikuwa na njia fulani hivi aliniambia ya kuweza kumtrack mtu ili kumpata. Na akanitia moyo nikutafute kwa njia hiyo ili nikusurprise alafu ndio tuongee. Aisee. Yeah, jana unajua alikuja nyumbani akaniambia tutoke mara moja, na ilikuwa ni kama anitembeze kidogo. Tena alikuwa amesema angenionesha kwa rafiki yake wa muhimu, lakini bila mimi kutarajia akanileta mpaka pale tulipo wakuta wewe na wenzako. So akaniambia huko humo na akanitia moyo twende nikuone tuyajenge. Msikilizaji, nilishindwa kuamini. Yaani huyo alikuwa ni Festo ndo aliyefanya yote. Festo kabisa. Kwa hiyo na tena hata hapo mimi sikuwa na uhakika yani ingekuwaje. Bado masuala yetu na ya mama mkubwa na mama yako, yani pamoja na yote nilitaka tu kukuona pia. Nilikumisi mno. Na Festo ndio alinipatia ujasiri hadi nikaweza kukufuata pale. Nilikuwa na wasiwasi mwingi. Aha. Ese. Nilibaki nimetulia tu nikiangalia pembeni kwa makini.
Kwa hiyo usiwaze kuhusu mwanaume, ni rafiki tu, na ukimjua vizuri wewe mwenyewe unaweza ukajenga. Hapana Miriam, hapana. Nilimkatisha, akabaki akaniangalia kwa hisia makini. Sio. Yaani Festo sio mtu unayemdhania. Miriam, sio mtu mzuri. Hatimaye nikamwambia hivyo. Alichanganywa kiasi na akauliza kwamba ni kwa nini unasema hivyo? Festo ni mtu aliyehusika na sijui hata nikwambiaje. Nilisema hivyo na kutulia kidogo. Miriam hakuacha kunitazama kwa subra. Unakumbuka kipindi kile nimefanya kazi na yule askari Ramadhani kuwakamata wale wauzaji wa madawa kulevya? Yule mwanamke nani Bertha ambaye alimuua mdogo wake Adelina. Miriam akatikisa kichwa kubali. Ehe, sasa Festo ndo alikuwa partner wake. Miriam akakaza macho kwa njia ya kushangazwa na maneno yangu. I say, yani tena alikuwa kama bosi wao. Yani yeye ndo alitengeneza njia za wao kuyapata hayo madawa na kuyasambaza. Na hata walikuwa na kundi la watu waliokaa kama majambazi hivi. Walikuwa wanafanya kila aina unyama mimi, hata kuua watu. Nikamfahamisha hivyo. Miriam akaangalia pembeni akionekana kushangaa kweli. Yaani Festo aliwageuka wenzie mwishoni hapo wakati tunakaribia sasa kuwakamata. Eti akawa amefanya kama dili na maskari kuwafichua wenzie. Alafu akawa sasa kama amelipa fidia sijui ili yeye sasa asiwekwe hatiani nao. Yaani mambo alienda faster sana. Mimi mwenyewe kwanza nishangaa sana alipokuja kuonekana yuko upande wa mazuri, wakati mabaya mengi aliyoyafanya niliyaona. Kuna siku alimpiga risasi 3 mwanaume mmoja mbele ya macho yangu. Miriam akaniangalia kwa makini tu. Na sijui yapi zaidi amefanya ili kuhakikisha yuko huru mpaka sasa, sijui. Lakini sidhani yako kwa njia nzuri, sidhani. Hiyo safari yake kuondoka nadhani tu ilikuwa ni kama kukimbia kwa muda mfupi tu, yani hali itulie. Na sasa hivi Bertha amepoteza maisha. Ni kama Festo hana huyo Bertha alikufa ama? Miriam akanikatiza kwa kuuliza hivyo. Ndio Miriam, Bertha alipatwa na ajali kabla hawajampeleka magereza. Festo alikuwa anadai kwamba alitaka kubadilika kwa sababu anakupenda. Kwa hiyo aliachana na hayo yote ili sasa aweze kuwa mtu ambaye wewe unamtaka. Mwanamke akabaki kuniangalia kwa mkazo tu. Yaani unajua Festo ni muuaji eh? Festo anaweza akasema sasa hivi ameacha, lakini kwa huo huo muda mfupi tu nilioshiriki meza pamoja naye, mimi nimemjua, nimemsikiliza, nimemuelewa. Sio mtu wa kuachia mambo kirahisi. Maskara unaweza akawa labda unamwangalia wakaona sasa hivi yuko safi, lakini nia zake unakuta hazijabadilika, na ninajua nia yake ya kukupata wewe bado iko pale pale. Basi nikaongea kwa njia yenye mkazo. Miriam alionekana kuchoka. Alishia kuniangalia tu kana kwamba bado hakuelewa chochote kati ya mambo yote niliyomwambia. Kwa hiyo kwa kweli mimi sielewi kwa wakati huu itakuwaje, sielewi. Ya kurudi namna hiyo sidhani kama ilikuwa ghafla, na hisi alijua kabisa kwamba mimi na wewe tuna mahusiano na akajua tulipoanza kutengana. Yani alisubiria wakati mwafaka kwake ili arudi na kuingia katikati yetu. Sawa. Alafu sasa ameanza kufanya mambo fulani hivi ili kukuaminisha kwamba yuko upande wako kama rafiki. Mpaka anaangalia na kukua ili akulete kwangu. Hiyo inamaanisha ana monitor maisha yangu na ya kwako kwa njia fulani. Na lazima ziwe za gharama na illegal. Sijui hiyo inampa faida gani, lakini mimi nahisi anaweza kuwa anapanga kitu Miriam. Na sasa hivi tunarudiana. So naanza kuona kama kuna jambo baya atalileta upande wetu. Nilimweleza hivyo, Miriam akatikisa kichwa kwa kusikitika sana, na kwa sauti ya chini akaniuliza kwamba kwa nini kuniambia Jaden? Mambo yalikuwa ni mengi sana. Sijui hata niseme sababu ni nini, lakini hiyo ndio hali halisi. Miriam akaniangalia kwa njia yenye huzuni mno. Nikamshika shingoni na kumwambia kwamba lakini usijali. Usijali Miriam. Sitaruhusu huyu mtu atuingilie vibaya. Mimi nitafanya kila kitu kuhakikisha penzi letu linabakia salama, sawa eh? Miriam akaushika mkono wangu na kuniambia kwamba bado sielewi, yani yote uliyosema yani yanaonekana kuwa impossible. Ndio hivyo, najua. Lakini niamini mimi, Festo sio mtu wa kuweka karibu. Hata aseme kwamba amebadilika. So pointi ya yeye kunisaidia ili nirudiane na wewe ni ipi sasa? Alinikatiza kwa kuuliza hivyo. Ikiwa na nia ya kulazimisha mapenzi kwangu, singetumia tu advantage hata ya sisi kuachana kujaribu kunitongoza labda.
Au Miriam akaonekana kutatizika. Nikabaki nikimtazama tu kwa hisia. Yaani naogopa. Mimi naogopa nisije kupoteza Jaden. No, usiogope. Kama nilivyokuambia, mimi nitafanya jambo fulani kuhakikisha kwamba haji kutusumbua tena, hasa wewe. Yaani haonekani kabisa. Singefikiria angeweza kuwa mtu aina hiyo. Sasa unajua nini? La muhimu sasa umejua. Jitahidi tu kuweka distance endapo kama ana mpango fulani hivi. So ni vyema uwe tayari kiakili kupingana na hilo. Anajaribu tu kuthibitisha kitu fulani, yani ndivyo ninavyoona, na labda angedhani labda hatutaweza kurudiana kwa sababu ya swala la undugu ama tu jinsi nilivyokutendea siku ya jana. Lakini sasa hivi ndio tunatakiwa sasa kusimama imara Miriam. Lolote atakalorusha upande wetu kwa pamoja tutalishinda. Nilimtia moyo namna hiyo. Miriam akaniangalia kwa hisia sana. Naye sasa akajilaza begani kwangu kujipa ahueni kidogo. Hapo tayari tulikuwa tumeshaanza kujenga kitu fulani hivi msikilizaji, imara sana baina yetu. Kwa kumfungua macho Miriam juu ya hatari zingine zilizozunguka mahusiano yetu, ingekuwa njia bora ya kujitahidi sana kuyalinda kadri ambavyo tungesonga mbele. Na kama nilivyomwambia, ningejitahidi kutafuta njia ya kumuondoa Festo kutoka maishani mwetu. Mwanzo mwisho. So huyo kwetu najua tu angekuwa kama kupe tu asiyetaka kung'oka, na mimi ndo ningekuwa dawa yake kuhakikisha kwamba anatutoka milele. So nikaendelea kumkumbatia Miriam kwa dakika kadhaa, naye akiwa sasa amejibana kwangu kunihisi zaidi, kwa kuwa alipenda sana ile kuonekana ni cuddling nini, na ilikuwa ni ukimya tu wa utulivu ulioendelea baina yetu baada ya kuwa nimempa ukweli kuhusiana na Festo. So nileta jambo hilo upesi kwa manufaa ya Miriam. Yaani ili sasa hatimaye nimweke huru mwanamke wangu kutoka kwenye fikra za huyo mwanaume kuwa mtu wa kumwamini kwa asilimia zote. Najua Miriam alichukulia hili kwa uzito kama jinsi ambavyo lilikuwa kwa yule kaka yake ambaye anaitwa Joshua, nadhani utakuwa unamkumbuka eh? Sasa ndo ningetakiwa sasa kuhakikisha namweka Festo mbali kutoka kwetu, na hiyo njia ingehitaji nimhusishe askari Ramadhani. Lakini kwanza ingebidi swala la penzi letu kurudi mahali pake litiwe muhimili, yani uliofaa kwa pande zote zilizotuzunguka, familia yangu na ya kwake. Mwanangu Eve na Adelina na wenyewe pia walihusika, hasa huyu mwanamke nini, alikuwa mstaarabu sana Adelina. Lakini kumfikishia tu taarifa kwamba eti narudiana na Miriam ghafla tu namna hii, najua ingemchanganya sana. Yaani kama sio kumuumiza. Lakini ningefanya nini sasa? Miriam ndo alikuwa mwanamke kwangu ambaye hata kama ningekuwa nimeshamuoa Adelina, akinipigia tu simu niende kwake kuchiti ningefanya hivyo. Kinoleo cha chuma changu kigumu sana ilikuwa ni yeye. Alafu bado sasa mimi nilimpenda ile mbaya. Na sasa akiwa sasa na ujauzito wangu, yani yo ndo kabisa nisingeweza kuangalia kwingine tena. Ingepaswa tu kuwa hivyo. Miriam akiwa bado sasa amejilaza kifuani kwangu akauliza kwamba nini kitafuata sasa. Nikiwa nazilaza nywele zake taratibu nikamwambia kwamba nitashughulikia kila kitu, so usijali. Wewe jitahidi tu kutokujipatia stress kuanzia sasa. Kwa uliotoka kuniambia sidhani kama hiyo itakuwa rahisi. Usiogope bwana. Festo unajua hajui kama nimekuambia haya. Anafikiri tu labda sitawahi kukwambia. Kwa hiyo hata wewe kwa sasa jifanye tu kama haujui ili nifanikiwe kwanza kumuondoa kutoka kwenye maisha yetu. Nikamwambia hivyo. Miriam sasa akajitoa taratibu mikononi mwangu na kuniangalia, naye akasema kwamba unamaanisha utajua la kufanya, so usiwaze, sawa eh? Superman wako niko hapa. Au umenisahau? Nimwambia hivyo kiutani. Miriam akatazama pembeni kiufikirio, kisha akasema kwamba unajua Jaden, mimi natamani sana ningejua hayo mapema. Ningemwambia nikome kabisa. Unachosema ni kwamba sitaki kumwambia chochote kabisa, yani niweke distance, lakini isiwe waziwazi sana, si ndio? Yeah. Ni kwa sasa tu, lakini mimi bado simwamini mpaka labda nijionee kwa hakika amegeuka kuwa askofu ndio nitakuwa na amani. Na tena hata na hapo sio sana. Yeah. Ila wewe usihofu lolote, umesikia? Acha tu anaendelee kujifanya rafiki mwema wakati mimi nafanya jambo kujua nyendo zake za wakati huu, umesikia? Na lazima tu atakamatika tu, wewe subiri. Basi Miriam akatikisa kichwa kwa uelewa, naye akasema kwamba sijawa na muda wa niseme ku reflect sana yale ambayo tuli. Basi simu yangu ikaanza kuita, kitu kilichomfanya Miriam asitishe kuzungumza. Nikaivuta na kuangalia mpigaji, kukuta namba ngeni kabisa. Nami nikaitolea sauti na kuiacha iite hivyo hivyo tu. Ulikuwa unasema?
Pokea simu kwanza. Ah, bwana achana nayo. Ni nani? Hata sijui, namba ni ngeni. Kwa nini upokei sasa? Ah, sema kupokea namba ngeni mama. Ah, sipendi. Inawezekana muhimu. Je, kama ni mtu unayemjua? Asi atume ujumbe bwana. Ah, mimi huwa ni na huko kama ankia tu yani. Kwa nini? Ah, basi tu. Ila achana nayo eh? Endelea na ulivyokuwa una. Nadhani simu ilikuwa imeshakata, lakini ikaanza tena kuita na kukatisha maneno yangu. Nilipochukua kutazama mpigaji, namba ilikuwa ni ile ile. Nami nikamwangalia Miriam kwa njia ya kukerwa. Miriam akaichukua simu na kusema kwamba labda ni Adelina. Hapana, sio namba yake hiyo. Sio kabisa. Nikajitetea upesi. So Miriam akafanya kupokea, alafu akaniwekea sikioni kwa kushurutisha. Nikabaki nikimtazama usoni tu. Na yeye akawa sasa akinionyesha kwa ishara kwamba niongee. Upande wa aliyenipigia haukutoa sauti yoyote. Nami nikaona ngoja nimridhishe tu mwanamke wangu. Hello. Nikasema hivyo na sikusikia jibu lolote lile, isipokuwa tu ikawa ni kama vile pumzi ilishushwa upande wa pili wa simu. Nami nikakunja uso kimaswali. Hello. Hello. Hello, nani? Hata kwa kusisitiza hivyo sikupata jibu. Nami nikapiga ulimi kwa kuudhika na kuitoa simu sikioni. Ah, haongei bwana. Ya, umeona sasa haya masumbufu haya. Ndio maana mimi sipendagi kupokea namba ngeni. Yaani wengine wanabeba sauti ya mtu unashangaa tu hapa nimerogwa. Wananigeuza msukule yani. Ila Jaden, hey, ni kweli. Nini sasa hicho sasa? Hebu acha uoga bwana. Nani akuroge? Sawa. Wewe wape support tu sasa. Basi nikawekea kizuizi namba hiyo ili isije kunisumbua tena. Na nilipomtazama Miriam nikakuta ananiangalia kwa hisia za furaha sana. Vipi? Nikamuuliza hivyo sasa nikitabasamu kiasi. Akatikisa kichwa kuonyesha kwamba hamna kitu. Ah, nini bwana? Niambie bwana. Nikamsemesha kichokozi na kumbonyeza shavuni. Alitabasamu na kusema hamna kitu, nilikumisi sana. Wow. Kikweli hata mimi. Akabaki kunitazama kwa hisia. Unajua ningejitahidi kukuondoa kichwani lakini yani hapa yani bado ulikuwa unasumbua sana. Nikamwambia hivyo sasa nikijishika kifuani kumuonyesha moyo. Akatabasamu kwa hisia na kusema kwamba kama anaona jinsi utakavyokuja kuwa baba mzuri sana kwa binti yetu. Nikakunja uso kimaswali na kusema kwamba binti, wewe umejuaje atakuwa wa kike? Najua tu. Ninahisi. Hebu acha mambo yako bwana. Au umeshaenda kujikagua bila mikwepo? No. Bado. Jamani, si ndio wiki mbili, sijui tatu tu. Wewe. Yeah. Akuekue kwanza, tutakuja tu twende pamoja tuone kama hisia zangu za kweli. Du, tayari nina mwali hapa. Aje na mwingine tena, si itakuwa so. Kwa nini? Ah, sasa mimi nitawadekezaje wote kwa pamoja sasa? Ndio utajibeba. Yaani itabidi wote tu wape mapenzi 100%, hakuna kupendelea. Ya, hilo ni uhakika, usijali. Mtoto wetu tutamtunza vizuri zaidi ya sana. Na kama kweli ni wa kike, yani atalindwa huyo. Yani mpaka itabidi yani atafute steering wa kuja kumtorosha. Ya, hivi nafikiri mimi nakutania? Yani mimi sitotaka mtu yeyote amguse. Unaongea hivyo utafikiri hujawahi kuhusika kutorosha watoto wa watu pia. Hapo unajua hayo mambo ya mwanetu utayapitia tu, wala tusijali. Wazazi wote huwa wana sera zile zile tu, ila hatuwezi kumzoea ayafanye. We, hakuna. We, hii ni tofauti. Mimi na wewe tulivyo wazuri hivi. Hivi unafikiri mtoto wetu atakuwaje? Kila mtu atataka kumpandilia. So hiyo ni no. Niliongeza kwa shauku. Miriam akacheka akasema, ila wewe, mimi nakwambia wewe ngoja. Hapo utakuwa baba ama mbepari. Yote sawa, lakini habari ndio hiyo. Na ikiwa wa kiume je? Akiwa kiume, huyo sasa utadili naye wewe. Kupandishana bezi na mtu mimi sitotaka. La sivyo itakuwa ni mangumi kila siku, si ndio? Oho. Msikilizaji, nikacheka kidogo, maongezi yakaanza kuchangamka. Unajua tutakuharibia jiko bure tu kwa mateke. Ya nini sasa? Utakuwa unambembeleza tu. Mimi kudekeza dume? We, itakuwa noma sana. Atakuwa kama wewe tu ulivyo mjeuri. Sasa ndio itabidi sasa mfunde awe kama wewe sasa.
Wa kiume si wa mama eh? Itakuwa hiyo ni yako peke yako. Kwa hiyo utanitelekezea mtoto ndani ya nyumba moja ama? Yaani umo umo. Poa bwana, umeshinda. Ila mimi bado nahisi huyo wa kike atakuwa wako zaidi kufunda. Na kudeka tadeka mno. Sio siri mimi. We, yani naingoja sana kwa hamu siku tutakayojifungua. Tampenda mtoto. So mpaka mimi utanisahau. Wewe utakuwa kazi gani sasa? Alisonya kidogo na kunipiga kifuani kimasiara tu. Nikacheka kidogo sasa nikaanza kuisugua shingo yake, shingo laini taratibu, nami nikasema I can't wait. Yaani hiyo ni siku ambayo utaniongezea furaha zaidi ya ninayohisi wakati huo, mpaka kufikia wakati huo umelichange game yani. Basi mimi baada ya kumwambia hivyo, Miriam akasema kwa maneno hayo Jaden, utadondosha hadi milima. Sio ya utupu, yani namaanisha ni kila nilisemalo yani. Nikamwambia kwa hisia, akasema asante. Akaongea kwa sauti yake tu katamu nini, nikaanza kuzichezea nywele zake salaini taratibu. Akauliza ya kwamba vipi, umeshawaza jina? La kumpatia mama Kayoyo ama? Mkoma huko. Sirudi tena, nisomee. Unamuita mwanangu majina gani hayo? Okay, natania. Ila nina rundo kibao la majina naweza kufikiria kumpa kijacho. Sema tu nataka nisikie ya kwako kwanza, ili tukubaliane vizuri ama? Ya, tuweke option mezani alafu sasa tuchaguane pamoja mpaka tupate linalofaa. Mbona unacheka? Yaani mtu anaweza kuona hii kama upuuzi. Hivi kweli tuamue jina sasa hivi mimba yenyewe mimba ndo kwanza na wiki. Sasa shida nini? Jina la mtoto. Yaani wewe unajua tunanunulia kitu ambacho yani tunamwambia kitu ambacho yani ataishi nacho maisha yake yote. Lazima tufanye ma contemplation na ma compilation mpaka ni tupate linalofaa. Miezi 9 ikiisha ubishi utakuwa umeshaisha. Ya, usishangae bwana. Niambie, wewe ulikuwa umeshawaza jina? Ya, nimeshawaza. Mimi napenda moja tu kama wa kike, sina rundo kama wewe. Okay, liseme. Napenda akiwa kike tumuite Dahlia. Nilishangaa. Nini? Umenimaliza. Kwa nini? Jina zuri ese. Yaani unajua mimi nifikiri nikisema labda Bianca ndo ningekumaliza. Ila wewe kiboko ese kwenye majina. Chezea mimi. Akajisifia kwa kurusha nywele zake kwa ganja. Afu kwa nini unapenda hilo jina? Ni zuri lilivyo tu. Kuna maua yanaitwa hivyo. So nikawaza mwanangu aitwe Maua, lakini kwa jina okay. Sio ile ya maua sama, si ndio? Ila maua lakini specific kwa aina. Yeah, rose, lily na mengine mengine tu yanatumika sana. Dahlia ni adimu sana. Kwa huko Bongo naona, yeah, naona hivyo. Unaonaje? Piga mstari, eh? Nasikia Dahlia. Jina ndio hilo sasa. Na tayari maandalizi ya cheti yanaanza. Msikilizaji, baada ya kukubaliana maandalizi ya cheti kwanza, tulitaka kwanza kufanya kitu ambacho kingetufikisha mbali, lakini tukawa tumesikia sauti fulani hivi kutokea nje. Kwa hiyo tukasitisha kuendelea na kile ambacho tulikuwa tunataka kufanya. Na sauti hiyo iliposikika mara ya pili, nikatambua lilikuwa geti likifungwa naona. Hapo nikaelewa kuwa bila shaka ingekuwa ni Simba ndiye aliyerejea, na ni wakati mbaya sana jamaa alikuwa ameamua kurudi muda niliokuwa sasa mimi natengeneza wakati mzuri. Nikamwangalia Miriam kukuta ananitazama kwa subra, nami nikasema kwamba huyo ni Simba. Simba? Miriam akauliza akiwa hajaelewa. Ni rafiki yangu amekuja majuzi tu tokea Mwanza. Oh, yule mliyekuwa naye jana? Ya, huyo huyo. Sawa, ndio aliniambiaga kwamba ana vituko sana. Ya, amepunguza kidogo ila bado hajaacha. Miriam sasa akaanza kujirekebisha na kukaa vizuri. Si kwa karibu sana na mimi yani, nami nikamwangalia kiumakini. Unataka kwenda wapi sasa? Hamna, nipo sio poa tu, lakini rafiki yako aingia afu atukute hivi. Ah, hasa huyo mjinga mjinga unafikiri atatafanya nini sasa hata kama akitukuta mimi? Yaani hata kama akikuta mimi nakufanya hivi ni wewe. Niliposema hivyo nikaanza kumtekenya Miriam mwilini na kusababisha aanze kucheka na kujitahidi kunikwepa.
Lakini ikamkazia kwangu na kuendelea kumtekenya kwa makusudi zaidi. Akabaka Jaden. Aka sasa akijitahidi kujitoa kutoka kwangu hapo, sasa mimi nikimkaza zaidi. Na ndio wote tukatambua kwamba mlango wa kuingilia ndani ulifunguliwa. Nikatazama hapo na kumuona Simba akiwa amevaa kimtoko yani, na simu ikiwa sasa sikioni kwake, akionekana kuzungumza na mtu. Alisimama hapo na kuelekeza macho yake kwetu kwa njia fulani hivyo kutokutarajia kutukuta tumekaa sofani kutukitekenyana tu. Alafu akaachama mdomo kuonyesha hali ya sintofahamu, kama kuhisi ameingia na kutushtukiza tukitaka kufanya jambo fulani hivi la kivyetu. So Miriam akajisawazisha vyema tena na kujisogeza pembeni, huku mimi sasa nikitabasamu. Naye Simba akamalizia maneno machache kumuelekea mtu wa kwenye simu na kutuangalia tena. Jamaa akasema, samanini jamani, nimerudi wakati mbaya. Wakati mbaya wapi bwana? Watu hawajui kupiga hodi. Nikamuuliza kwa kimasiara, Jaden. Miriam akanong'ona kunielekea, nikatabasamu na kumwangalia. Haina shida kaka, usijali za saizi. Miriam akamwambia hivyo. Simba akasema salama, karibu sana. Simba akaongea kwa namna yenye heshima sana. Miriam akamjibu asante. So nibaki kumwangalia Simba kwa jicho makini tu. Naye akabana midomo yake na kisha kupepesa macho yake kwa sasa ni kama alikuwa anapepesa huku na huko kama kubana hisia za uajabu wa kila alichokikuta kinaendelea hapo. Nilielewa upesi alikuwa anawaza nini. Nami nikaona ngoja niendelee tu kumtesa kwa kutokusema chochote kabisa. Miriam akiwa kama ameona jambo fulani akasema ya kwamba Jaden, basi ngoja mimi nikimbie. Wewe. Simba akavua viatu na kisha kusema kwamba I say nimechoka kweli kweli, mizunguko ni mingi. Ngoja niingie kujipumzisha kidogo. Poleni kwa kuwashtua. Basi unajifanya mstaarabu. Nikamwambia hivyo. Miriam akatabasamu kiasi na kunipiga mkononi kwa kiganja chake. Simba akacheka kidogo kwa pumzi na kusema kwamba huyu jamaa akamuone daktari. Yaani hata kututambulisha hamna. Anaanza mambo gani sijui yani. Miriam naye akapigia mstari akasema kwa kweli. Nikamtazama kwa kuudhika kimasiara tu. Simba akaja upande wetu na kumpa mkono Miriam ambaye akaupokea, naye akamwambia kwamba naitwa Freddy au ukipenda niite Simba. Au sawa kabisa, mimi naitwa Miriam na nadhani Simba ndo linafaa. Miriam akaongea kwa urafiki tu. Simba akakiachia kiganja chake na kusema kwamba haya, ngoja niwaache basi, yani ise usingizi. Miriam akatabasamu tu na kutikisa kichwa kukubali. Mimi nikiwa namwangalia Simba kama vile yani na wadui naye, na yeye akanishusha na kunipandisha. Wakati mimi ndo nilikuwa nimekaa, eti linanishusha na kunipandisha. Alafu akaelekea upande wa chumbani baada ya hapo. Miriam akacheka kidogo na kusema naona mnapendana sana. Mjinga huyo. Kwa nini sasa jamani? Sasa kilichomtuma arudi sasa hivi nini? Nilijua tu. Miriam akasema hivyo kwa furaha. Sasa mimi nikajifanya nimenuna eti. Akanishika kwenye kiganja na kuniambia kwamba mwache mwenzo bwana, hayo yapo tu, hata kwa wakati mwingine. Nikamwangalia kwa kutabasamu kiasi. Miriam akatabasamu pia, kisha akaangalia simu yake na kusema ya kwamba nahitaji kwenda Jaden. Hitaji kwenda wapi? Kuna sehemu nilipanga nimpeleke mam leo kabla hajanipiga kukutana na wewe, so muda umeenda, ila ngoja tu nimwahi. Usijali. Naenda kumjali mam. Hata hivyo nilimshtukiza, so naelewa, so usijali. Nikamwambia hivyo. Akatikisa kichwa kuonesha kwamba uelewa. Kisha kwa pamoja tukasimama na kuanza kuelekea nje. Mahusiano yetu yakiwa sasa yamerejea hewani tena, haikuonekana hata kama vile tuliwahi kuachana kwa njia mbaya hapo nyuma, na sasa ingekuwa ni kusonga kwa kasi ya 6G mpaka mwisho kwa uimara wote, ili tunda nisingeacha liliwe na mtu yoyote yule zaidi ya mimi pekee. So nikamtoa mwanamke wangu mpaka kulifikia gari lake, nikakumbatiana naye na kumwahidi kumtafuta baadaye. Kisha tukapiga chum pale ya dakika kadhaa nini, na yeye kuingia ndani ya gari lake. Nikamfungulia geti, naye huyo akaondoka zake kusasa akiniacha najitahidi kuridhika sana moyoni. Baada ya kufunga geti sasa nikarejea ndani, na ile sasa nimeingia tu nikaweza kumuona Simba akiwa usawa friji, akionekana kuvaa nguo nyepesi sana na kutoa tofaa moja humo, yani apple, kisha akaling'ata na kuelekeza macho yake kwangu. Hakusema lolote na mimi sikusema lolote, lakini njia yetu ya kuangaliana iliongea mengi zaidi ya jinsi ambavyo tungesema kwa midomo, na nilielewa akili yake ilipokuwa. Hatimaye nikavunja ukimya na kuuliza kwamba hawa nini? Akaendelea kunitazama tu kwa njia hiyo hiyo tu.
Simba, basi unachotaka kusema Simba, hiyo lugha ya macho mimi unajua mimi sielewi. Nikamwambia hivyo kikejeli tu. Simba akafumbua mdomo na kuonekana kutaka kusema jambo fulani. Nikisubiria kusikia maoni yake, kisha akafanya ishara ya kufunga mdomo wake kwa zipu. Nikamnyanyulia kidole cha kati kuonyesha kwamba wala mimi sijapendezwa. Naye akaanza sasa kuondoka sasa akijaribu kula epo lake kwa namna hiyo hiyo tu ya kufunga mdomo kwa zipu yani. Nikatabasamu kiasi na kutikisa kichwa kwa kusikitika. Ni wazi Simba alikuwa akinihukumu uamuzi wangu aliokuta nimeuchukua hapo baada ya maongezi yetu jana. Ndio maana wanasemaga msingilie mapenzi ya watu, unamshauri leo mtu hivi, kesho unaona pamoja unaonekana mchawi. Kwa hiyo nadhani ni kwa sababu ya maongezi yetu ya jana, na nikiwa sasa nimemuonyesha kuwa huo ndio ulikuwa uamuzi sahihi kwangu. Sasa umakini wangu ungetakiwa kuelekezwa mahali pengine muhimu ili niurasimishe zaidi uamuzi huo. Nani? Adelina. Jioni haikuchelewa kufika baada ya Miriam kuwa ameondoka kwangu. Kama Simba tu, mimi pia niliamua kujipumzisha kidogo, na baada ya kuamka na kula ndio sasa nikapata nafasi ya kuongea na rafiki yangu huyo kuhusu swala langu na Miriam. Simba alikuwa msikivu tu, akiweka matani pembeni na kuelewa sababu zangu vizuri, hasa baada ya mimi kumuonyesha ripoti ya DNA na issue ya ujauzito wa Miriam. Kilichokuwepo sasa ingekuwa ni kuzungumza na Adelina. Na hapo niliona pangekuwa na ugumu wa aina yake. Kiukweli nilikuwa nimeshaanza kumpenda yule mwanamke, unajua. Na tayari unajua tumesha nadhani umeshaelewa. Lakini si kama nilivyokuwa nampenda Miriam, ni moyo tu. Sasa kilichonitatiza ingekuwa ni kujua njia gani ya kumwambia uamuzi wangu bila kumfanya nifikirie vibaya. Na najua angeumia sana dada wa watu maskini. Simba akanishauri nimtafute mapema tu na kumuomba tuongee, kwa sababu tayari mimi nilikuwa nimesharudiana na Miriam. Kwa hiyo nitake nisitake ya Adelina ningepaswa kuyashughulikia. Hawa hawakuwa kama wanawake wa kutumia ama kuchepukia tu. Ni watu waliokuwa serious na maisha. Kwa hiyo kuchagua mmoja na kuachana na mwingine ilikuwa ni lazima. Alikuwa sahihi. Na kwa msingi huo kweli nikawa nimemtafuta Adelina na kuzungumza naye. Akiwa zake kazini, nikamwambia kwamba ningependa tukutane siku fulani ya karibuni, labda Jumapili, kwa sababu asingekuwa kazini usiku. Lakini Adelina akaniambia kwamba angependa tuonane leo leo endapo kama nisingekuwa nimebanwa na kazi. I say kwamba eti alinikosa sana da. Nikamjulisha kwamba nisingekwenda kazini kwa siku chache kutokea leo. Kwa hiyo nilikuwepo tu. Na kwa hilo akasema basi niende kwake kwenye mida ya saa 2 hivi. Angekuwa ameshafika. Alitaka sana tuonane. Yote ni kwa sababu yani shauku yake ni ya kuniona ilikuwa ni ile ya mapenzi. Nikijua alitaka twende tukachangamshane. Si unajua na ni baada ya yale aliyotokea usiku wa jana kuvuruga mipango yetu nini, lakini matarajio yake yangekwenda ndivyo sivyo. Yani ningetakiwa nikamvunjia ukweli huko huko kwake, hata kama ingemvunja moyo. Mimi sikuwa na namna. Kwa hiyo nikamkubalia, na baada ya kuagana nikakaa kwa muda mfupi kupitia hiki na kile kwenye mitandao, na kisha nikaanza kujiandaa sasa kimwili kabla sijaelekea huko kukamilisha ile zoezi. Imefika mida ya saa 1 na madakika hivi ndo nikatoka kwangu na kuanza kuelekea huko Kinyerezi. Njiani sasa niliweza kuwasiliana na mwanangu Eve kupitia simu ya Deborah, yani dada yake Stella. Mwanangu alikuwa amechangamka sana, akinionyesha mti mkubwa wa Christmas ambao uliletwa hapo nyumbani na mapambo mengi tu ambayo alianza kuwekwa kabla ya siku hiyo kufika kwa ajili ya kusherehekea. Kwa hiyo tukaongea vizuri sana pia na Deborah ambaye akauliza ningeenda kuwaona lini tena, maana mimi na Stella tulikuwa busy kweli kweli. Nikamwambia ningejitahidi kufika huko siku chache zijazo na labda tungefanya hata kukutana sehemu fulani nzuri ili tushiriki mlo mzuri pamoja. Kwa hiyo tukaagana vyema baada ya hapo. Nami sasa nikawa nimeingia pande za huko Mbezi kwenye mida ya saa 2:30 hivi. Kulikuwa na msongamano hapo kati, lakini baada tu ya dakika chache nikawa naisaka Kinyerezi mpaka nilipofanikiwa kuyafikia maeneo ya nyumbani kwake Adelina. Nilifika tu hapo na kutulia kwa sekunde chache nikihisi wasiwasi eti sijui kwa nini tu niliona hili jambo kuwa gumu zaidi ya kuingia chumba cha upasuaji na kukatakata maogani ya mwili wa mtu. Ila hapo ujasiri ulihitajika. Hisia za mtu zilikuwa muhimu sana. Kwa hiyo ningeenda huko ndani na kujaribu kuonyesha ninazijali za Adelina, japo najua zingeumizwa kwa kiasi chake. Kwa hiyo bwana, nikaliacha gari hapo nje na kulisogelea geti la nyumba hiyo. Nikausukuma mlango wake mdogo ambao ulikuwa wazi kiasi tu. Nami sasa nikaelekea hadi mlangoni kwake. Nikatulia kwanza hapo.
Hisia za kunirudisha nyuma zikawa zimeniingia tena. Nikiwaza na kuwazua ni tikio gani lingetoka kwa huyo mwanamke baada ya kumwambia kilichonileta. Na kabla sijamaliza kujishauri wala kugonga hodi, mlango ukafunguliwa kutokea ndani. Nikatazama hapo na kumwona Adelina akiwa anatoka huku sasa kitabasamu kwa furaha, na moja kwa moja akanikaribia na kunikumbatia kwa upendo mwingi. Mwili wake wenye joto zuri sana ulinisisimua hata zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshamzoea mno. Na sasa kumletea habari ambayo najua ingemvunja moyo kulifanya hisia zangu ziwe juu kupindukia. Lakini mimi nikajitahidi tu kujipa utulivu na kurudisha kumbatio lake. Mambo safi, nilijibu kistaarabu pia, japo jibu lenyewe likanifanya nijihisi mnafiki tu. Vipi, mbona kama umepoa? Akauliza akiwa bado sasa kanishika kwa ukaribu tu. Niko sawa, wewe ndio utakuwa umechoka sana najua. Ila umekuja sasa, so yani kama najisikia ni mwenye nguvu zaidi. Karibu. Akanisemesha kwa uchangamfu kiasi. Alitaka tuanze kuelekea ndani, lakini nikaelekea, yani mimi kwanza niliendelea kusimama hapo hapo tu na kusema ya kwamba Adelina, kuna issue nataka tuzungumze. Sasa ndio uingie ndani tuongee. Kama unataka tuongelee hapa hapa nje. Alisema hivyo, nikakosa hata cha kujibu. Naye akanishika mkono na kunishawishi kuingia ndani pamoja naye. Nikaingia, na alipokuwa sasa akirudishia mlango, mimi nikaendelea tu kusimama hapo hapo kati. Adelina, kuna kitu naomba tuongee. Basi kwa nini tuongee baadaye? Unajua nimekumisi eh? No, itabidi tu tuongee sasa hivi. Nilimsemesha kistaarabu, lakini alipositisha alichokuwa akifanya, kwa sababu alikuwa ni kama anataka na yeye kufanya maandalizi ya kutaka jambo fulani hivi. Nikamtazama kwa kumwambia kwamba nahitaji tuongee. Akasema kwamba kuna nini? Mimi nikajivuta na ukaa vizuri, nami nikasema kwamba ni kuhusu mimi na wewe. Mimi na wewe tumefanyaje? Nikaangalia pembeni kwanza kujiandaa kumueleza. Kuna kitu nimekosea kwani Jesse? Hapana, sio hivyo, hujakosea popote. Nini sasa, mbona unanitia wasiwasi? Kuna tatizo gani? Nimekutana na Miriam leo. Adelina akapandisha nyusi kiutambuzi. Halafu sasa akatikisa kichwa kuonesha uelewa. Kisha akasema sawa. Tukaongea. Nilitaka tu kujua alichotaka kuniambia jana, maana kwa sababu ya pressure na nini nilikuwa sija. Kwa hiyo wewe ndio umemtafuta leo, si ndio? Adelina akanikatiza, nikabaki kimya tu nikimtazama na kuona hali yenye uzito kwa jinsi alivyoniangalia. Niambie. Ya, nilimtafuta. Okay, kwa hiyo akasema nini kingine hasa tofauti na kujaribu kukuomba msamaha? Nikatazama pembeni kwanza, kisha nikamwambia na ujauzito. Adelina akatikisa kichwa kuonyesha uelewa, kisha kabana midomo yake na kuangalia pembeni pia. Ana wiki chache tu, alikuwa anataka nijue. Adelina akashusha pumzi kisha akasema, sasa itakuwaje kama nyinyi ni ndugu na ana ujauzito, yani mtafanyaje? Miriam sio dadangu. Adelina akaweka uso makini. Ilibidi twende hospitali kupima kwanza DNA, majibu akaja negative. Ni swala tulilotakiwa kufanya mapema sana, lakini haya mambo yalituchanganya sana, kwa hiyo niliishia hapo tu na kubaki nimemwangalia tu. Adelina akasema, unataka kurudiana naye? Nikashindwa kutoa jibu. Alienda moja kwa moja kwenye pointi akiwa na nia ya kutaka kujua nilichotaka, na niliona bado alikuwa na imani kwamba ningechagua kumtaka yeye. Kwanza Adelina akacheka kwa pumzi. Haita make sense kufikiria eti kwamba unataka kurudiana naye. Kama nyie sio ndugu, basi hiyo itawapa nafasi ya kuwa wazazi kwa mtoto wenu. Na aliongea kwa njia ya kujipa matumaini, lakini kwa njia ambavyo nilimtazama nadhani tayari alielewa nilitaka kuelekea wapi. Jesse, ngoja kwanza, yani usiniambie kwamba unafikiria kwanza Miriam si ana huyo mtu wake, mmeongea leo, jana alipokufuata akakwambia anataka mrudiane, kwani tayari ameshaachana na yule mwanaume? Nikaangalia pembeni kwa huzuni. Ongea basi JC, don't leave me hanging. Aliongea hivyo kwa hisia kali sana kwamba nisimwache juju tu. Nikashika ganja chake na kusema samea Adelina. Ha? Akafanya hivyo na kuinamisha uso wake kiganjani. Ona, najua tulikuwa tumeanzisha kitu kizuri na nimefurahi sana kuwa nawe kwa huu muda, ila nini?
Nilibakia kimya. Je, sasa mbona unakuwa kama ueleweki? Si ulisema mwenyewe kwamba humtaki Miriam tena? Eh? Si uniambia kwake ndio umemaliza ama? Najua Adelina, yale yote yaliyotokea. Kwa hiyo ulikuwa unanitumia tu kupooza maumivu, ulikuwa unasubiria akipoa na Miriam akirudi mimi unitupe sasa, si ndio? Hapana. Sio hivyo. Nijaribu kumsogelea zaidi ili sasa nibembeleze. Adelina akawa ameinamisha tu uso wake kiganjani, akionekana kukosa amani kabisa. Adelina, naomba unisikie sawa. Mimi sina nia ya kukuumiza. Na kusema kweli nimekupenda pia, japo tumekuwa pamoja kwa muda mfupi. Nilikuwa bado najitahidi sana. Yaani nilijitahidi kumwondoa Miriam moyoni kwa ajili yako, lakini bado nikajikuta naishia hapo tu. Adelina akatikisa kichwa kwa njia ya kusikitika sana, akiegamia kiganjani kwenye kiganja chake, kisha akaunyanyua na kujifuta machozi upesi ambayo sikuwa nimeweza kuyaona kabla. Hilo sasa likanifanya niingiwe na hisia mbaya sana, kuona kwamba mwanamke huyu alikuwa akilia. Nami nikamshika mkono na kumsogelea karibu zaidi, nikamuita kwa upole tu kwamba Adelina. Adelina akafumba macho yake na machozi yakaendelea kumtoka, kilio kisichokuwa na sauti yoyote, lakini kikionyesha uchungu mwingi sana. I say. Nikamshika usoni na kujaribu kumtazamisha kwangu. Adelina, please, usilie mama, please. Akaendelea kuonyesha sononeko tu. Tafadhali, naomba unisamehe Adelina. Mimi sikutaka iwe hivi. I swear, ninakujali sana Adelina na nimekupenda pia. Lakini kwa jinsi mambo yalivyo ni sitaki kukuumiza hata zaidi, kwa sababu najua sitakuwa fair nikisema kwamba nigawanyishe moyo wangu kwa watu wawili. Unastahili kupendwa kwa moyo wote. Na mimi najua ni mpumbavu mkubwa sana kukuingiza kwenye matatizo yangu namna hiyo. Na sasa imekuja kuwa hivi tena. Hukutakiwa kuja kuiona hii siku. Naomba unisamehe sana kwa kukutendea hivi. Yaani Adelina, please, nakuomba usilie. Nijitahidi sana kumbembeleza, yeye akiwa sasa anajipangusa machozi kwa huzuni nyingi. Kisha akajitoa kwangu na kunyanyuka. Moja kwa moja alielekea mlango. Mlango wenyewe aliofuata ni ule mlango wa kuingilia ndani hapo. Nilibaki nikimtazama kwa hisia sana. Na yeye alichofanya ikawa ni kufungua mlango huo, alafu akaendelea kusimama hapo hapo bila kuniangalia tena. Ilikuwa ni ishara tosha kwangu kwamba alitaka niondoke. Na kwa kweli nilihisi mvurugano wa hali ya juu sana. Alafu kwanza mwenyewe hata sikujua nifanye nini. Sikujua nifanye jambo gani la upesi ili kumtuliza, maana aliendelea tu kuonyesha huzuni nyingi mno kwa machozi yaliyomdondoka. So nikasimama nikiwa na lengo la kumfuata yeye ili niweze kumsemesha tena na kumfariji. Lakini nilipomfikia karibu akanyanyua kiganja chake kunizuia kwamba nisimkaribie na akasisitiza niondoke kwa kutikisa mlango kidogo. I say. Nilipondeka moyoni, nilipondeka. Kwanza alitazama pembeni akijitahidi kujikaza sasa. Yani mtu mzima aliyehisi maumivu ya kutendewa na kijana mdogo. Yani unajua nilikosa hata namna ya kuanza kupiga hatua kuondoka, maana I say sikutaka kumwacha namna hiyo. So ikanibidi nilazimishe kumpa kumbatio ili aone kwamba mimi nilimjali sana licha haya yote. Lakini Adelina hakutaka nimguse, hakuongea, lakini akaniondoa mwilini mwake na kutikisa kichwa kukataa kabisa faraja yangu. Na najua kwake ilionekana kuwa ya kinafiki tu. Kwa usawa wote ningefanyaje? So ikanibidi tu mimi nitoke hatimaye, nikiwa nimejawa na simanzi zito. Na baada tu ya kutoka akafunga mlango pesi sana. Aisee, nilihisi kuchoka mwenyewe. Maisha yangu ya msikilizaji, yani unajua mambo niliyosema hapo ndani kwake, yani of course alikuwa ni kweli. Mimi sikutaka kumuumiza zaidi, ingawa yeye angeona ni kama nimemuumiza. Kwa namna yoyote ile mimi nilijua tu angejisikia vibaya sana, of course. Hata mimi mwenyewe ilifanya nijihisi hatia kwa kweli. Na kama nilikuwa nimemtumia tu dada wa watu na sasa nikawa ninamtema baada ya kumchoka, ila haikuwa hivyo kihalisi. Mimi nisingejisikia vizuri hata kidogo kuacha mambo baina yangu na Adelina katika sehemu mbaya. Hivyo ningetakiwa kutafuta wakati mwingine ili niongee naye tena na kuweka hali ya amani zaidi kati yetu. Ni kwenye mida ya saa 4 hivi usiku, nami nikaa nimefika kwangu hatimaye. Baada ya kilichotokea kwake Adelina, moja kwa moja niliingia garini na kuja huku. Na bado sikuwa ndani ya hali nzuri kihisia kutokana na kuona namna ambavyo mwanamke yule aliumizwa sana na uamuzi wangu. Ningehitajika kumpa tu wakati mfupi ili atulie. Kisha ningewasiliana naye ama ningemtafuta tena ili sasa nisiache hali mbaya baina yetu.
Nilihisi hata angeweza kunichukia kabisa. Na mimi mwenyewe hata sikutaka hilo kwa sababu sehemu kubwa ya hisia zangu bado ni ilimjali sana. Kwa hiyo nilifika tu ndani na kwenda kuvuta chupa moja ya wine, nikatia kwenye glasi na kuketi sofani kutafakari kidogo. Unajua msikilizaji, mapenzi huwa yanauma sana. Huwa yanauma sana msikilizaji. Unapoumizwa, ikitegemea na wewe ni aina gani ya mtu, utu wako utakusukuma uchukue maamuzi unayoona ni sahihi ili usonge wapi mbele ama urudi wapi nyuma. Wengine hata hujiua. Lakini mimi nilipoanza kuishi kiholela kwa kujiingiza kwa mwanamke huyu na yule bila hata kuhusisha moyo, sikutaka kuja kuhisi tena maumivu niliyopitiaga zamani. Na hilo likaja sasa kubadilika nilipompenda Miriam. Nilipenda nilivyompenda. Alikuwa kitu nilichohitaji zaidi kuwa na furaha. Hiyo juzi tulipokorofishana yale maumivu yairudi. Na katika kutaka sasa kuyaondoa haraka ndo nikafanyaje? Nikajikuta nipo mikononi mwa Adelina. Sasa kwa sababu wakati huu nilikuwa nimeamua kurudi mikononi mwake Miriam, niliwaza namna gani sasa hali ingekuwa kwa upande wa nani? Wa Adelina. But huenda maumivu ambayo nilikuwaga nayaepuka ndio angekuwa mfano wa kile ambacho kilikuwa kinampata mwanamke huyo. Alitamani kutulia na mimi kabisa baada ya kukaa kipindi fulani bila kujihusisha na mwanaume. Mimi sikujisikia vizuri kabisa kumvunja moyo, kwa sababu tulikuwa tukienda vizuri sana, lakini moyo wangu bado ulitekwa na Miriam kwa asilimia kubwa mno. Sikuwa na jinsi, maana mimi nisingeweza kugawa upendo wangu yani kwa wanawake wawili, lakini bado tu jambo hili lilinikosesha raha sana. Machozi ya yule mwanamke unajua yani yalihisika kuwa kama laana fulani hivi kwangu. Iliniumiza sana isee kumuona akilia kwa sababu yangu. Yani I say. Basi nikaendelea tu kukishusha kilevi kooni bila kuwa hata nimeangalia kama Simba alikuwepo ndani ama nini. Palikuwa pametulia toka nimeingia. Sidhani kama alikuwepo, lakini nikaita tu jina lake mara mbili bila kujibiwa. Angekuwa ameenda misele, na mimi nikiwa nahitaji tu hali ya utulivu, nikaona ngoja nivute simu ili sasa nimpigie Miriam kwanza. Hivi kumbe sikuwa nimeijali simu kabisa kwa muda mrefu tokea nimeongea na Eve. Kwa kuwa sasa ndo nikakuta jumbe chache kutoka kwa Miriam. Alituma za salamu tu na kuniambia kwamba nikiwa free nimtafute kwa sababu tayari alikuwa amerejea nyumbani kwake, akitaka tuongee zaidi kwa kuwa alinikosa mno. Hilo lilinipatia tabasamu angalau. Nami nikiwa sasa nataka kumpigia sasa, simu yangu ikaanza kuita hapo hapo. Nikakunja uso kiumakini kiasi kwa sababu namba iliyopiga ilikuwa ni ngeni, na ndio ile ile ambayo ilinipigia ule mchana kabla Miriam hajaondoka hapa bila muhusika kusema chochote baada ya mimi kupokea. So unakumbuka eh? So ilinishangaza kidogo kwa kuwa nakumbuka niliwekea kizuizi. Yaani nilipiga block hiyo namba. Sasa mimi kujua ile iliwezekana vipi inipigie tena wakati huo. So ikaita mpaka ikakatika. Kisha ikaanza kunipigia tena. Sikujua kwa nini, lakini jambo hili lilinipa hisia mbaya sana. Hapo hapo nikaingia upande wa kuandikia namba baada ya kuikopi. Nami sasa nikaingia menu ya M-Pesa kujaribu kuangalia jina la usajili wa namba hiyo. Nimefika kwenye eneo la jina nami sikukuta jina lolote zaidi ya namba tu, na tayari simu ikawa imekata. Nikaamua sasa kutafuta namba ya Sky Ramadhani hapo hapo, nikampigia, naye alipopokea nikamjulisha kuwa kuna namba fulani nilihitaji anisaidie kujua ilimilikiwa na nani na kutokea wapi, mwenye nayo yani alikuwa ni nani, kwa sababu nilihisi iliundwa kibinafsi, yani private. Sasa Ramadhani akasema kwamba sawa nimtumie, na alikuwa busy kwa wakati huo, hivyo angetazama baadaye na kunijulisha nini. Kwa mimi nikamshukuru kwa hilo na kuagana naye vizuri tu, kisha ndio nikaituma namba hiyo kwake kwa ujumbe. Hii ilikuwa ni kitu yenye kunipa hisia za tahadhari sana. Sikujua kwa nini tu. Mambo yote yaliyotokea kipindi kile cha Bertha, Chali Gonga, Sudi na Festo hayakuwa mbali na fikra zangu. Ila nikawa bado najipa utulivu wa kiakili nisitatizike kupita kiasi. Haikupiga tena baada ya kunikosa hivyo mara mbili, nami sasa nikaifungia upya kwa laini zote na simu. Kisha ndo nikarudi kwa Miriam wangu. Kama hapo kungekuwa na hatari ingejulikana tu. Lakini sasa ukawa muda wa kumbebisha mama kijacho wangu. Bibi akapokea simu yake baada ya sekunde chache na sauti yake tamu upande wa pili kasikika akisema kwamba hello. Hey, Zamida. Nzuri tu, vipi kwako? Safi tu, ndo nimerudi ndani, nilitoka kidogo. Sawa.
Niliona umenichunia nikajua tu utakuwa busy. Wivu ukakuingia au sio? Wala. Hapo kama sikosei simu ilikuwa imewekwa karibu unasubiri wake kwa hamu sana. Wake nini? Si Jaden apige? Wala. Tena ndo nilikuwa zangu nimelala naota. Wewe si ndo umeniamsha? Basi rudi kuota na mimi nilale sasa. Lakini Jaden, nini? Si ulikuwa unaota? Miriam akabakia kimya, akinipa picha fulani hivi kwamba amenuna eti. Basi bwana, nakutania mpenzi wangu. Nimekumisi sana. Nikamwambia hivyo kwa sauti yenye kubembeleza. Akasema asante hata mimi. Pole, nimekutesa eti? Usijali, hata sijateseka. Ila ni kweli nimejilaza tu hapa huku simu iko karibu. Kisa tu kukusubiria wewe. Oh, najua. Who could resist me? Aya bwana, za mizunguko? Poa tu bwana. Nilienda kumuona nani Adelina ise, tukaongea. Oh, yeah. Nimemweleza na ameelewa. Yaani sio kila kitu kiko sawa. Yeah, usiwaze. Kwa Adelina hakuna shida. Lakini si atakuwa ameumia sana. Miriam akaongea kwa njia iliyoonyesha hisia. Nikiwa sitaki kuliendeleza hilo, nikamwambia kwamba una ratiba ya kazi kesho, nataka tuonane tena, twende sehemu. Ndio, kesho nitaenda kazini mpaka by saa 11. Oh, okay. Hivi sikukwambia nimepata ajira kule? Najua, Tesha aliniambia. Kazi za watu hizo, najua utahitaji kuwahi mapema. Ya, kwa hiyo tunaweza kuonana jioni ukipenda. Wewe kesho pia si utakuwa hospitali? No. Nimeomba likizo fupi tena baada ya leo. Likizo tena? Hivyo umeanza kuichoka kazi au? Hapana, ni siku chache tu. Ninataka niwe na muda wa kutosha kukupetpet nini na ninapunguza uchovu pia kwa njia hiyo. Lakini wewe hivi jua una masiara sana. Watu wanahangaika na kazi alafu wewe unafanya utoro tu ile upeti peti mtu kweli? Usijali hata bwana, mimi sijaiacha kabisa. Ni bora ufurahie nimefanya hivyo. Maana nikianza ubize utanichukia. Aya bwana, kwa hiyo vipi kesho sasa utafanya nini? Nilikuwa nataka nipumzike tu, halafu sasa baadaye ndo niende kumuona mama. Oh, yeah, so nilifikiria unaonaje ukija na mimi? Yaani tukamuone jioni hiyo hiyo kama akiwepo na mzee, ili tuongee nao kwanza, tuambie kuhusu status yetu ya undugu, ujauzito na kwamba tumerudiana. Sawa, ni sawa, tutaenda. Wow, vizuri. Alafu baada ya hapo ndo tutakuja na nyumbani ama? Ya, labda kesho kutwa. Nataka tu yani tuchaprishe mambo, yani tuyafanye chap chap. Tusisubiri nini na nini tena. Tukimaliza hapo basi Miriam nataka tutulie kimoja yani. Haya, sawa mpenzi wangu, nimeelewa. Hata mwenyewe nataka iwe hivyo. Asante sana mimi. Vipi hapo nyumbani, Chupa anaendeleaje na dawa? Nilimuuliza, Miriam akabaki kimya tu tena kwa sekunde chache. Ya, anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri, amekumisi, wote wamekumisi. Eti sio muda mrefu basi tutawaletea furaha kubwa zaidi ya kuniona tu, au sio? Akawa kimya tena. Hapo ni kama ikiwa bado labda hukumwambia yote kati yao. Kuna yote anajua una ujauzito? Sijamwambia zaidi tu ya Nkia, hamna anayejua. Miriam, uko sawa kweli? Be? Mna taratibu sana, yani uongee kawaida. I'm sorry Jaden. Nina usingizi mwingi. Oh, sawa, ndio maana. Ungesema kama umelemewa sasa mama, tungeongea kesho. Unatakiwa upumzike. Usijali, nilitaka tu kusikia sauti yako. Basi pumzika. Tutachekiana kesho eti. Sawa, usiku mwema. Nawe pia. Sauti yake ilikuwa imegeuka kuwa ya kichovu, na hilo lilionyesha kweli alikuwa amechoka. Kwa hiyo tukaachiana hapo, mimi angalau nikiwa nimehisi ahueni kidogo baada ya kuongea na mpenzi wangu mrudiwa. Kisha nikamalizia kinywaji na kuamua kwenda kujimwagia kabisa kabla sasa sijajitupia kitandani. Hamu ya kula haikuwepo kabisa. Sikujua Simba alikuwa amekwenda wapi na hata mimi sikujisumbua kumtafuta. Huyu ni mtu mzima bwana, angerudi wakati ambao angeona kwake ni sahihi. Akili yangu ikawa sasa inawazia zaidi jinsi ambavyo siku ya kesho ingekwenda. Hivyo nikahitimisha niliyohitaji kufanya kwa wakati huu, na kuingia kujipumzisha mapema. Ijumaa bwana ikafika, na kama ilikuwa moja ya siku zenye ubize kwa wengi, kwangu ilikuwa ndio mwanzo wa mapumziko mafupi tena baada ya kudanganya na kupata njia ya kuacha majukumu ya hospitali kwa siku chache. Yaani hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu tu Miriam alirudi na kunipanda kichwani kwa njia nzuri, lakini So ingenibidi niwe makini ili kutokuonekana wazi kwamba nilipika safari ya uongo kuondoka jijini. Maana figisu za hospitali zingekuwa kubwa endapo kama ningebainika. Kwa hiyo niliamka kwenye mida ya saa 3 na nikaendelea kukaa kitandani tu mpaka by saa 4 hivi nikiwa sapo nacheza tu na simu yangu kuwasiliana na mpenzi wa moyo wangu akiwa kazini tayari. Miriam alifurahi nilipoanza kumchatisha, lakini hakuwa na muda mwingi sana wa kushika simu na kuendeleza mazungumzo kutokana na wateja kuwa wengi huko kuhudumia. Zaidi tu tukawa tumeongelea kuhusu swala la kukutana baadaye, akiwa amesema kwamba angenitafuta ubizi ukipungua ili sasa tuongee vyema zaidi. Nikamwambia kwamba kwenda naye kwa wazazi lingekuwa jambo la siri. Yaani nilitaka kumfanyia mama surprise, na kwa hilo Miriam hakuwa na neno, akiniacha nifanye nilichotaka, yeye angenifuata tu. Kwa hiyo alipoendelea na kazi zake, mimi pia nikajitoa kitandani na kufanya usafi wa mwili. Kisha nikajiandaa ili sasa nitoke kwenda kupata kiamsha kinywa mahali fulani. Inaonekana Simba hakurudi usiku wa jana. Nami wakati natoka sasa ndio nikampigia kumjulisha kwamba nilikuwepo nyumbani na kumuuliza yeye alikuwa wapi. Ni misele tu huko Ubungo kula bata ndio iliyompeleka, yani iliyosababisha mpaka akachelewa. Hivyo alilala loji na limshangazi. Hakutegemea niwepo nyumbani kwa kuwa sikumwambia kama nimechukua siku chache kupumzika tena. Hivyo sasa ndio nikamwambia akiweza basi arudi jioni ili tuende kumsalimia mama. Hakuwa na neno rafiki yangu, na baada ya hapo nikatoka na kwenda kupata chakula. So ni wakati sasa nikiwa nakula ndio nikapata nafasi ya kumpigia simu mama, na baada ya salamu nikamjulisha kwamba jioni ningekwenda kumuona nikiwa na marafiki ambao wangekuwa kama wageni. Niliweka hali nyepesi tu katika mazungumzo pamoja naye ili isionekane kama ni naenda na mgeni special. Naye akakubaliana na hilo na kuniambia kwamba angetusubiria wageni kwa hamu kubwa sana. Basi mawili matatu yakafuata pale kwenye maongezi kuhusiana na maendeleo ya Nuru mdogo wangu, ambaye kwa sasa alikuwa ameondoka pale nyumbani na kwenda kwa rafiki yake mmoja hivi huko Wasibu. Kisha ndo tukaagana vyema. Baada ya kumaliza kunywa chai, nikaamua sasa kuelekea pande za Kisutu huko kununua vitu kadhaa kwa ajili yangu na Miriam pia. Nilitaka kumpa zawadi nzuri sana. Na hiyo ingekuwa baada sasa kuonana na mama leo. Katikati ya hayo yote, sikusahau kumtafuta Askari Ramadhani ili anijulishe kuhusu issue niliyomwomba anisaidie kufanyia kazi jana, lakini sikuweza kumpata. Bila shaka alikuwa na ubizi wa kikazi. Mimi nilitaka kuwa muelewa tu kwa sababu leo ni mimi pekee ndo niliamua kuwa mtoro wa kazi. Hivyo ningetakiwa kumtafuta wakati mwingine, na hata mimi sikupata usumbufu kutoka kwa namba nyingine ngeni tena. Kwa hiyo hilo nikaliweka pembeni. Muda ukaendelea kutembea tu mpaka jioni nilikuwa nazurura tu huku na kule ili sasa kupisha muda. Kuna watu sikuwa hata nimeonana nao kwa muda fulani hivi sasa, marafiki yani. Na leo ndo niliamua kupita sehemu kadhaa wa kadha kuwapa baraka kidogo ya kauso kangu alikokakosa. Si unajua ujirani mwema ulikuwa ni mzuri sana kwangu. Na ilipofika sasa hiyo mida ya saa 11 ndo nikaelekea nyumbani baada ya Miriam kuwa amenitafuta na kusema alikuwa njiani kurudi kwake baada ya kazi kuisha. Na alikuwa busy leo. So mpango ulikuwa afike kwake, ajiandae vyema na kisha kuja kwangu ili tuelekee kwa nani? Kwa mama. Mimi nilitaka kutoa pendekezo la kumfuata huko ili sasa tupitilize goba pamoja. Lakini najua hiyo ingeharibu ile hali ya surprise ya kurudiana kwetu kwa familia. Tungeanzia kwetu kisha kwao, alafu sasa ndio tungekuja kuwakutanisha wote ili amani itawale zaidi. Na ndoa ifanyeje? Ifate. Ndio. Nilikuwa na hamu kweli kweli hata kutaka nimwambie Tesha, lakini sasa nikaamua kujizuia kwanza kwa sababu Miriam mwenyewe ndiye aliyetaka tufanye mambo kwa mtindo huo. Haraka lakini ni kwa utaratibu. Kwa hiyo nikafika kwangu na kutulia mpaka Simba aliporejea kwenye mida ya saa 1. Na ndio nikamjulisha kwamba ningekwenda pamoja na Miriam kumuona mama. Ilimshangaza kiasi. Miriam tayari angekuwa njiani kufika hapa. Kwa hiyo nikamwambia jamaa aache kushangaa na ajiandae ili twende kuzisaka baraka huko nyumbani. Alikuwa na mipango ya kwenda kukutana na mshangazi wake wa jana. Lakini kwa kutaka kumuona mama yangu pia akagaili hilo. Hivyo tukajiandaa vyema tu mpaka inafika by saa 2 kasoro ndio mwanamke wangu sasa akawa amefika hatimaye.
Miriam alipendeza sana, akivalia kawaida tu, lakini ule mvuto wake wa hali ya juu ukitokeza mno mpaka niliweza kuona namna ambavyo Simba alimwangalia kwa matamanio. Wanaume tunajuana, eh? Na hilo kwangu lilikuwa jambo la kujivunia kwa kuwa mwanamke wangu alivutia sana. Alivaa gauni refu jeupe, akibana nywele zake nyuma kimkia, na nilipenda namna ambavyo ni kama umbo lake lilizidi kunona kwa kipindi hiki. Sijui alikuwa ameongeza nyama, I don't know, maana nyash aisee lilitokeza sana, ingawa nguo aliyovaa ilikuwa pana, na hiyo sasa ilinitia hamu sasa kuja kukafumua baadaye. Sikuwa nimesahau alivyokuwa hot hot. Kwa hiyo sasa haikutuchukua muda mrefu baada ya yeye kufika na kuegesha gari lake getini kwangu, na sasa tukaondoka kwa pamoja kwa kutumia gari langu. Simba alianza kumsemesha Miriam kwa njia yenye urafiki, na mazoea ya mwanzo yakaanza baina yao kadri tulivyokuwa tunaendelea kuisaka goba. Nijaribu tena kumtumia Sky Ramadhani ujumbe kumshtua kuhusu lile swala la namba, lakini bado akawa kimya. Sasa nikasema ngoja niachane naye tu na kuendelea kuendesha mpaka tulipofika sasa kwenye nyumba ya wazazi wangu, ikiwa imeshaingia mida ya saa 2 na ushe hivi. Mlinzi getini alitukaribisha vyema, na baada ya kuwa sasa nimelipeleka gari maegeshoni, nikaweza kumuona mama akiwa sasa amekaa kitini pale varandani. Kisha akanyanyuka na kuanza kuja huku taratibu kama ni kutupokea vile. Tabasamu hafifu la Miriam usoni kwake na namna alivyoniangalia lilionyesha wazi kwamba alikuwa na msisimko juu ya jinsi mambo ambavyo yangekwenda. Mimi pia nilikuwa nina hamu sana kuona itikio la mama. Hivyo tukashuka kwa pamoja ili tuweze sasa kujionea. Simba akiwa ndio wa kwanza kutoka na kumwelekea mama. Ilizua furaha kubwa baina yao na wakakumbatiana, huku sasa mama akionekana kushangaa namna ambavyo mwili wa Simba uliongezeka. Masiara kutoka kwa Simba yakaanza, ingawa kiutu uzima zaidi, na ndio mimi sasa na Miriam tukawa sasa tumesogea zaidi kuelekea. Mama baada ya kuangalia kwangu na kumuona Miriam akacheka tabasamu hafifu huku akimtazama kwa hisia sana na kusema kwa sauti ya chini, Miriam. Miriam akatabasamu pia. Hapo sasa tukawa tumeshamkaribia mama pamoja na Simba. Sasa Miriam akasema, shikamoo mama. Oh, Miriam. Mama akasema hivyo na upesi tu kumkumbatia Miriam kwa upendo. Jambo lilofanya ni baki kuangalia kwa furaha. Jamani, karibu. Asante. Miriam akasema hivyo. Mama akamwachia na kusema, lakini Jaden, mbona unakuwa unapenda kunishtua sana jamani? Si ungeniambia Miriam anakuja, eh? Mama, nini maana surprise? Ah, wewe na ma surprise yako bwana ai. Miriam sio surprise yoyote. Ni surprise special. Unatakiwa useme ili aandaliwe mapokezi mazuri jamani. Mama alisema hivyo, Miriam akacheka kwa hisia na kwa kiasi fulani nikaona machozi yanamvizia. Karibu mama, karibu. Nimekumisi. Mama akamwambia hivyo, Miriam akasema hata mimi mama nimekukumbuka sana, nisamee tu yani. Usianze hayo mambo. Umefika tena hapa ni kwa mazuri tu ndio nataka tuangalie. Basi hakuna mambo huzuni huzuni, sawa? Mama aliongeza kwa njia fulani hivi ya kudekeza. Miriam akajifuta chozi huku sasa akitikisa kichwa kukubali, na mama akamkumbatia tena. I say, ilikuwa ni taswira nzuri sana, utayari wa mama kuonyesha ukarimu wake na kwamba kwa kipindi hiki yeye pia aliimarika kihisia. Yaani ni vitu vilivyonipa matumaini mazuri kwamba mambo mengi yangekwenda sawa kwa upande wa familia zetu. Hilo lilinifariji sana. Mama sasa akamwachia Miriam na kuendelea kumtazama kwa hisia, nami nikasema ya kwamba naona mzee bado hajafika. Bado. Twendeni ndani basi. Sasa hivi ni kama nyumba nzima iko empty toka Nuru ameondoka. Mama alisema hivyo. Simba akasema, unajua watoto wakiwepo ni makelele, ila wakishakimbia unaanza kuzimisi fujo. Simba alisema hivyo na kutufanya tufurahi pamoja. Basi tukaanza kuelekea upande wa nyumba, mama akitembea kwa karibu na Miriam, huku sasa akiongea na Simba kuhusu mambo ya huko Mwanza. Ilikuwa ni kujua maendeleo na kazi tu. Kisha akahamisha umakini wake kwa bibie. Hata mama aliona kuwa Miriam alianza kunenepa. Akiuliza kiutani alikuwa akila nini siku hizi, na bibie hakuwa na neno zaidi ya kusema yupo kawaida tu. Nadhani ilikuwa wazi kwa mama kwamba nilimleta Miriam kwa mema hapa yani. Sijui sana kama alifikiria tumesharudiana, sijui, lakini furaha yake na jinsi alivyomkaribisha ilionyesha matumaini angavu ndani yake kutuelekea, na alimpenda sana Miriam. Kwa hiyo tukaingia ndani baada ya kukaribishwa vyema kabisa na wasaidizi, na kama ilivyokuwa kawaida ya mama, Akaketi pamoja na Miriam kwa ukaribu zaidi wakati tulipotulia kwenye masofa ili sasa furahia ukaribu na binti mkwe wake mtarajiwa. So tukawa tunafurahia maongezi mepesi tu hapo kupisha muda ili mzee Manyanza naye aweze kufika. Na nilikuwa na hamu kubwa kweli kweli kuona itikio la wazazi wangu kwa pamoja pale ambapo tungewafahamisha kuhusu ujauzito wa Miriam. Huwa wanasema kitunzi kilicho bora mpaka mwisho ndio ukitoe, na mimi nilitaka tukimaliza kupata mlo ndio tumwage mtama kwenye nini, kwenye kuku wengi. Ila jambo lingine likaingia bila ya mimi kutarajia. Msikilizaji, unaweza kuniambia ni jambo gani hilo? Wakati ambapo mambo yanakwenda vizuri, lakini kuna kitu kingine kinaingilia. Je, Jaden anavyotuambia kwamba jambo lingine likaingia bila mimi kutarajia, ni jambo gani hilo? Tukutane sehemu inayofuata msikilizaji. Mdoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.